Bani ya kwetu hapa kigongo kikali wanakiita The Revenge. Na hapa ni episode ya kwanza kama kawaida na Jisco DJ nikizidi kuwaletea vigongo vikali. Leo sina mengi ya kusema, tukaianza movie yetu kama na hivi.
修任东北军总司令宣布彻查皇姑屯爆炸案。
Ebane, kuna mzee mmoja hivi alikuwa na bonya bonya vipande vya karatasi anavizingazinga kama vile cigarette. Alafu kuna karatasi moja akaichukua, hiyo karatasi ilikuwa na maandishi fulani hivi, hatujua hayo maandishi yanamaanisha nini au yanabeba usilia gani. Tutakwenda kuyafahamu mbele ya safari. Kaa nami Jisco DJ ili upate kuelewa movie bana. Tuje huku.
再过二
Mwamba anasema mtaa huu ni mtaa uliobeba au uliokuwa na mafanikio mengi sana kwa upande wetu sisi makomunist, au mtaa huu umebeba siri, umebeba vitu vizito vyenye mafanikio kwa upande wetu sisi makomunist, ambayo vitakavyotusaidia mbele ya safari.
地下街头，街头意义非关 乎的安危，于是就一绝成
Hayo yalikuwa maneno ya jamaa, ila tujui aliyosema hivyo kama ni nani. Bwana, twende kumuona huyu hapa mwamba. Hii bwana, mashina kazi hiyo. Huyu bane, mchekie huyo mwamba huyo hapo. Kumbuka huyo ni kamanda mkubwa wa kikundi cha kikomunist huko mchini China. Bane, afu kuna huyu hapa, kuna huyu mzee. Huyu naye ni mwanajeshi wa kikundi cha kikomunist huko mchini China. Bane, walikuwa mtaani huku. Tuje upande wa pili huku kwenye kambi la Japani.
杨小姐，
科长，再喝真的要醉了。
Kuna binti huyu hapa anaitwa Yaho, pia naye ni mwanajeshi wa kikundi cha kikomunist huko mchini China.
南方的贵妃醉酒，杨贵妃真是风情万种。不过，
Sasa mambo anamwambia eti kwa nini binti hupendi kunywa na mimi eti?
要
Ah, kwa nini nikaekae hapa na kuna kunywa kinywaji peke yangu alafu wewe unisaidie eti?
动人。
Ah?
来，咱们一醉方休。
Mambo anamwambia eti tupige basi cheers eti. Kumbuka huyo ni general au ni kamanda au mkuu wa Kijapani bana. Tuje upande wa pili huku. Mzee alikuwa mtaani. Sasa mzee alivyokuwa akitembea nyuma alikuwa akifuatwa bana. Alikuwa akifuatiliwa na watu bana, bila mzee kujua kama nyuma anafuatiliwa na watu. Bana, nakwambia mtaa umechafuka, mtaa umetekwa bana. E bana. Tiku jamaa, sasa kuna jamaa huyu hapa alikuwa anaangalia chochote, yani vyote vinavyoendelea tu mtaani kule. Bana, nakwambia mtaa umechafukwa, mtaa umetekwa bana.
はできているのか。
Anasema eti hakikisheni hakuna mtu kutoka salama hapa.
来らればすぐ逮捕します。
Eti bila shaka mheshimiwa.
はい。
Huyo ndio mkata maneno au ndo kichwa cha mwisho cha Kijapani. Yaani kukitoka amri ya kuua hivi jamaa anapewa yeye tu.
真的该。
Tuje upande wa pili huku.
池田队长不是下令
Mimi nasema eti kwa nini hivyo upendi kuniambia eti nini kinaendelea sasa hivi?
任何人员
Ah, kwa nini unakuwa unanificha ficha eti? Niambie leo tupo kwenye situation gani leo bana?
有我在，还怕什么池田？
Anamwambia eti binti, achana mambo hayo eti.
他今天有重要
Ah. Eti leta mada nyingine ila mambo hayo achana nayo.
那我们不就更麻烦了吗？
Eti nataka kujua eti. Acha nijitoke zangu hapo. Sasa binti akupendezwa na maneno ya jamaa. Yaani jamaa alibulu ajishushe tu. Si unajua mwanaume kwa mwanamke bana.
与你我无关。
Mama anamwambia eti sasa leo kuna mpango fulani hivi.
听说了什么？
Kuna mwanajeshi fulani wa kibandit au I'm sorry, kuna mwanajeshi fulani wa kicommunist ambao nimetuma wanajeshi wa Kijapani waende kumteka huko mtaani. Yupo kwenye hoteli fulani hivi, afu hiyo hoteli majeshi yangu wote wamevingira. Bana, tuje huku. Jamani mwambia binti vile bana. Afu huku mzee yupo kwenye hoteli fulani hivi, bado anasoma soma kigazeti tu, anasoma makaratasi hayo. Mzee bila kujua bana. Sasa mzee aliingia mfukoni akatoa kidani fulani hivi, ni kama saa. Anazidi kuangalia angalia hapo. Ila kuna simu iliita pale.
喂，
是白鹿饭店吗？
Anasema eti kwenye hoteli hiyo kuna mzee fulani hivi.
请问这里有没有一位叫池田先生的呀？是有地。
Sasa jamaa kauliza eti kwenye hoteli kuna mtu anaitwa yeye. Sasa watu walivyosikia vile, watu walishangaa bana. Nichikie maneno hayo. Watu wote walishangaa bana kwenye hoteli ile. Bana, ila nakwambia hoteli imezingirwa bana.
这里没有这个人。
Anamwambia eti mtu huyo hayupo kwenye hoteli yangu bana. Sasa mzee bado yupo pale, ajui kinachoendelea bana. Anazidi kusoma soma magazeti pale. Nisikie maneno hayo. Sasa mzee anazidi kuvutavuta sigareti pale. Sasa binti huku anakuja mputa mputa au mchaka mchaka. Nisikie maneno hayo. Ilibidi avute au aite kinkokoteni kimpeleke kule. Ebane. Yaani nakwambia hapo mtaani hatari. Mtaa umevamiwa bwana, mtaa umetekwa. Sasa jamaa hapo hapo huo mtaa ndipo alipokuwa jamaa huyo hapo. Kuja kwenye hoteli. Sasa pale pale mzee aliposimama bana, aliwekewa risasi kwenye mgongo bana. Alafu akaambiwa kaa chini. Bana, nakwambia risasi hilo au bastola ipo mgongoni bana. Mzee kaambiwa kaa chini. Utafanyaje bana? Huyo kashuka. Ana la kusema, alishuka tu. Bana, nishikie maneno hayo. Nakwambia mzee naye si hapa. Mzee apigiki huyo bana. Jamaa alivyoona vile, alipoona yule jamaa yupo mtaani pale. Bana, huyo mzee. Huyo mzee. Eh bana, nichikie maneno. Huyo hapo alishuka bra. Alianza vitu bana. Nakwambia mzee alimpa. Huyo bana. Huyo akatoroka dirishani hapo bana, akaluka. Nakwambia mzee ni si hatari kwa ngumi bana. Akakuja kujibamiza huku bana. Cheki maneno. Huyo mzee chini tu. Ewane, hao mzee aliona tafuta kwake bana. Hakuna jinsi. Huyo anakacha bana. Mzee anakimbia. Sasa ebane. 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 Huhu. Sasa pale pale mkata maneno alitoka bana. Huyo alimpa moja. Alitusua moja bana. Mkata maneno alitusua. Ilienda moja kwa moja na kupiga mzee kichwani bana. Mzee. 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 Hatuna naye tena. Mzee hatuna naye bana. Huyu alikufa bana. Mzee alikata tamaa, alikata moyo. Mzee alikufa. Sasa cheki, mtaa amevurugwa.
一定就在现场。
Mwamba anasema eti hakuna mtu anayeingia kwenye nyayo zetu alafu akatoka salama. Ndio alikuwa maneno ya jamaa. He, nakwambia hao sio watu, ni manyama wa Japani. Ah bana we. Sasa makundi ya Kijapani alijaa pale bana. Chikie maneno. Binti anakuja baba. Mwamba alienda na kumvuta huyu. Cheki mwamba alivyovicha pale. Makundi ya Kijapani akipita tu. Binti anasema niache eti babangu anakufa kule. Niache. Babangu anakufa bana, niache. Mwamba bado anamzuia tu. Anasema eti niache. Babangu eti. Bana inauma. Anasema eti siwezi nikakubali babangu anakufa mbele ya macho yangu eti. Niachie basi. Mwamba alimziba kinywa, alimziba mdomo.
Bwana mambo aliamua kutoka naye pale. Sasa Wajapani huku bado wanasaka bado wanawatafuta wajamaa. Mungu anamwambia pita pita hapa. Sasa mwamba alileta mpaka huku.
革命就会有牺牲。
Mwamba anasema najua chochote nitakachokiongea hapa utakwenda kunilaumu.
说这样的话，你肯定会怪我。
Anasema na sikuwa na jinsi ya kufanya eti.
江曾经
Majeshi ya Kijapani walikuwa wengi, alafu nilikuwa peke yangu tu.
他一直对
Chochote ningeweza kukifanya pale, ningejiingiza hatarini
救，可是，在国与家之间，
na tungekufa mimi na mzee wote kwa pamoja.
只有一种选择。
Anasema sikuwa na jinsi binti.
我本来是可以救他的，
Binti anamjibu sasa unataka mimi nifanyeje eti?
我是可以救他。
Anasema kwa leo namuona babangu anakufa mbele ya macho yangu na wakati uwezo wa kumkomboa ninao.
你已经做了你自己该做的。
Mungu anamwambia eti unaongeaje eti? Pala tulikuwa na jinsi ya kukomboa mzee eti. Majeshi ya Kijapani walikuwa wengi, alafu tulikuwa kama wawili eti.
父亲是我唯一的亲人，
Mimi nasema eti sasa hivi nitabakia na nani eti? Babangu kaenda. Alikuwa kama ndugu yangu, alikuwa kama kakaangu, alikuwa kama mamangu.
我做的不好。
Anasema eti sasa nitabakia na nani? Nani atakaye nitacheza na nani eti? Atakaye nifuta machozi ni nani? Babangu leo kafa. Ibana inahuzunisha. Sasa jamaa alikuja huku. Niambie jamaa yule aliingiaje hapa na ametokaje hapa?
打电话的是个男的女的？
Ha? Kwa maana jamaa katoka kwenye hoteli yako hapa. Niambie kaingiaje na katokaje?
说找吃，问我这个
Anasema eti mimi sijui eti. Nilikuwa hapa. Binti akapiga, kuna binti fulani aliyepiga simu eti. Akamuulizia kama huyo mzee yupo humu.
在这儿，我什么都
Alafu watu wajua akasema hapana eti. Anasema binti, anasema mshikeni huyo.
跟我没关系。
Mama anamwambia eti, nisamee eti, mimi sijui kitu.
の出所を探せ。その女をここに捕まえてこい。はい。
Ndio maana nasema kutumikia watu kama hao ni kujiwekea hatarini tu. Tuje upande wa pili huku.
现在池田已经发现你父亲的
Mungu anasema eti tusikae hapa kuwa tunalaumiana eti. Bado tumebaki na option moja hapa.
你到历史大街370号，找一个姓周的先生，把这个交给他。
Anamwambia chukua kidani hichi hapa. Alafu kuna sehemu au kuna msaada nataka unisaidie.
那你们呢？任务怎么办？
我们自己想办法。
不行，我不能走，我还没有完成任务。
不行，
Binti anamwambia eti anaanzaje kufanya hivyo eti?
你现在的状态不能再参加任何活动，麻 烦了陆
Mungu anamwambia eti just wewe nenda pale tu.
我跟父亲
Ukimuona muoneshe kidani hicho, atapaswa atakufahamu afu atakupatia maelekezo ya kufanya.
投来，他肯定第一个抓的人就是我，没有人比我更了解情况，你相信我，让我参加行动吧。
不行，我不放心。
Anamwambia eti fanya hivyo eti.
不行，
Hatuna jinsi.
父亲不止一次对我说，
Anasema eti bila shaka mtafanya hivyo.
之所以在行霸道，中国
Kwa sababu hapa hakuna chengine cha kufanya zaidi ya kulipiza kisasi cha babangu.
现在父亲已经走了，
Anasema babangu mimi anakufa mbele ya macho yangu, alafu namuona.
已经
Hili jambo siwezi nikalikalia kimya. Napaswa nilipize kisasi cha babangu.
进白，
Ibane, binti anataka kulipiza kisasi cha babake bana.
我不，
Ndio maneno ya binti kwa jamaa.
我是想报仇，
Jamaa mpaka alitoa chozi bana.
父亲那样
Ibane.
成为一名战士。
Binti anatoa maneno matamu, Maneno mazito kwenye kinywa chake mpaka jamaa machozi anamdondoka eti.
出选择，我可以很坚定的告诉你，我已经选择好了。
E bana, itakuwaje katika episode ya pili? Na hapo ilikuwa ni episode ya kwanza.